Leo ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa SHEIKH AHMED BIN NGOY QADHWI, na ameandika ujumbe huu, nikaona ni vyema nawe pia ujifunze kutokana na huu ujumbe. Naomba nikusomee ujumbe aliouandika kama alivyoandika, siongezi chumvi, sipunguzi chumvi, wala siongezi sukari. Ameandika, Alhamdulillah, leo ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia katika maisha yangu. Sijafika hapa kwa nguvu zangu, bali ni kwa rehema zake zisizo na mpaka. Namwomba Allah azidi kuniongoza kwenye haki, anisamee makosa yangu na aniwezeshe kuwa bora kuliko nilivyokuwa jana. Kwa ndugu, marafiki na wapendwa wote, maisha ni mafupi, dunia ni ya kupita. Tumrudi Allah kabla ya kurudi kwake. Tubu kabla ya mauti, swali kabla ya kifo, omba msamaha kabla ya heshima kufutika. Kumbuka, kaburi halijui mtoto wala mzee, halijui tajiri wala maskini. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini pia ni ukumbusho kuwa siku ya mwisho inakaribia. Tusifurahie umri bila kujiandaa kwa safari ya Husnul Khatima. Amen. Ni ujumbe aliouandika SHEIKH AHMED BIN NGOY QADHWI. Ni ujumbe fulani mfupi, lakini una maneno mazito sana ndani yake. Naomba nisiongee sana, nataka pia kusoma maoni kutoka kwako. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba ndio majina yangu. Bye bye till the next time.